Good morning, church. And praise the Lord. We bless the Lord because of this opportunity
Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii
He has provided for each one of us
ametwalia kila mmoja wetu
to come into the house of the Father.
kuja katika nyumba ya Baba.
Jesus said that my Father's house
Yesu akasema nyumba ya Baba yangu itaitwa nyumba ya maombi.
shall be called a house of prayer. Make this your house of prayer.
Ifanye hii kuwa nyumba yako ya maombi kila asubuhi.
Every morning, purpose to come in time.
Kusudia kuja kwa wakati.
Speak to your Father.
Nena na Baba yako.
Praying is not just only asking.
Kuomba sio kuomba kuitisha tu.
Praise the Lord. It's also telling him how good he is.
Bwana asifiwe. Ni pia kumwambia vile alivyo mwema.
Pouring out your love for him.
Kumimina upendo wako kwake.
Thanking him because of what he has done.
Kumshukuru kwa yale ambayo ameyafanya.
Thanking him because of what he is about to do in your life.
Kumshukuru kwa yale ambayo karibu kuyatenda maishani mwako.
And we know that he hears.
Nasi tunajua kwamba anasikia, anayasikia maombi, anazisikia sifa na maombi yetu.
He hears our praises. He hears our prayers. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
We want to welcome you this morning to our Bible study session.
Tunakukaribisha asubuhi ya leo katika kitengo hiki cha mafunzo ya Biblia.
It is our practice that we eat the word
Ni kawaida yetu, ni mazoea yetu ya kwamba tunakula neno, kwa sababu tunajua alichokisema Yesu, ya kwamba yeye ndiye neno lililo hai.
because we know what Jesus said. He is the living word. The word is active.
Neno hili linafanya kazi, neno lina makali.
The word is sharper. Man shall not live by bread alone,
Mwanadamu hataishi kwa mkate pekee,
but by every word that proceeds out of the mouth of the Lord.
bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Baba.
And that's why we have purposed that as often as we get the opportunity,
Na ndio maana tumekusudia ya kwamba mara nyingi iwezekanavyo tunapopata nafasi tupate kulila neno.
we feed on the word. We feed on the word because there is somewhere the Lord is taking us.
Tunalila neno kwa sababu pana mahali Bwana anatupeleka.
There is somewhere the Lord is taking us.
Kuna mahali Mungu anatupeleka.
You may not have seen it.
Yawezekana hujaona ni wapi.
You may not feel like it.
Unaweza kukosa kuhisi jambo hilo, lakini amini tu ya kwamba kuna mahali Bwana anatupeleka.
But just believe that there is somewhere the Lord is taking us. What the Lord is doing with us, He is preparing us for great things.
Kile ambacho Bwana anafanya nasi, anatuandaa kwa ajili ya mambo makubwa.
He is preparing us for great things.
Anatuandaa kwa ajili ya mambo makubwa, binafsi kama washirika na pia kwa jumla kama kanisa.
Individually as members, and also collectively as a church. Praise the Lord. So get ready and be prepared.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, jiandae na uwe tayari.
We always used to sing that when he calls me, I will answer.
Kila mara tulikuwa tukiimba kwamba akiniita nitaitika, lakini anatuita ili kutuandaa, anatuita ili kututengeneza.
But he calls us to equip us. He calls us to mold us. Jesus said that he called those that were his disciples to be with him
Yesu akasema aliwaita waliokuwa wanafunzi wake ili wawe naye,
so that he would train them
ili apate kuwafunza na kuwaelekeza.
and mold them. And later on we see in the scriptures, there are places that they went to preach,
Na baadaye tunaona kwenye maandiko kuna sehemu ambako walikwenda kuhubiri na umati ukawatazama
and the audience looked at them, noting that they were not very learned,
wakitambua ya kwamba hawakuwa wasomi vile, lakini wakatambua hawa watu wamekuwa na Yesu,
but they realized they have been with Jesus. Because every time we have an encounter with Jesus,
kwa sababu la mara tunapopatana na Yesu anatubadilisha.
he transforms us. He says, follow me, and I will make.
Anasema nifuate nami nitakutengeneza.
Ours is to follow.
Kazi yetu ni kumfuata.
He is a good leader.
Yeye ni kiongozi mwema.
May we be good followers.
Hebu tuwe wafuasi wazuri.
May we be good followers, that we can get to that part of being made
Hebu tuwe wafuasi wazuri, ya kwamba tutafika ile sehemu ya kufanyika katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Now, we thank the Lord. Last Sunday we had our brother Anjili,
Tunashukuru Bwana. Jumapili iliyopita tulikuwa na ndugu yetu Timothy,
that he was sharing our Bible study.
ya kwamba alikuwa na nafasi hiyo ya kushiriki ujumbe wa Bwana kwenye kitengo hiki.
As I was seated there, it made me think
Nilipokuwa nimeketi pale ilinisababisha kuwaza
that 1 hour Bible study is not enough.
ya kwamba saa moja ya Bible study haitoshi.
Praise the Lord. I'm not saying that today we'll do 2 hours.
Bwana asifiwe. Sisemi ya kwamba tutafanya saa 2 leo, lakini ni mtazamo tu,
But it's just an observation. Because some of those powerful word that was coming,
kwa sababu baadhi ya yale maneno ya lile neno la nguvu lilokuwa likija,
time did not do us justice.
muda haukututendea haki.
Praise the Lord. But thank God for technology.
Bwana asifiwe. Lakini shukuru Bwana kwa ajili ya teknolojia, na ninaomba ya kwamba baadhi yetu hapa
And I pray that some of us here have made those confessions.
wamefanya hayo huko kukiri.
In the morning, in the mid-morning, in the afternoon.
Asubuhi, mchana na hata jioni.
I don't want to ask anybody to lift up their hand,
Sitaki kumuuliza yeyote kunyosha mkono wake,
but I know the kind of hands that are being lifted in the hearts.
lakini najua aina ya mikono ambayo inainuliwa moyoni.
Those that followed that.
Hiyo wale ambao walifuatilia mambo hayo.
I'm glad I was private to see the script.
Na nilifurahi maana niliweza kuona ule ufafanuzi wa yale maandiko,
And I pray that it is be shared to all of us,
na natumai na pia nakuomba kwamba ujumbe huo uweze kusambazwa kwa watu wote, ili kule kukiri
so that those declarations, we do them in the morning, in the evening, and in the afternoon.
tuweze kufanya asubuhi, adhuhuri na hata jioni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana,
Because it is the word from the Lord.
kwa sababu ni neno kutoka kwa Bwana.
Amen and amen.
Amen.
Thank you so much, Anjili wa Injili.
Asante Bwana Anjili, mtu wa Injili.
Praise the Lord. I'm the only one who is permitted to use those two words.
Ni mchungaji pekee anaruhusiwa kuyatumia maneno hayo pamoja.
Sikutana naye huko nje unaita ule mzee wa Injili wa Injili. Praise the Lord. But may the Lord richly bless you.
Bwana akubariki sana.
We've been going through the book of 1 Peter.
Tumekuwa tukipitia kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Petro,
And we trust that the Lord has been ministering to us.
na tunaamini ya kwamba Bwana amekuwa akituhudumia,
Because it is important to study the word.
maana ni vizuri kujifundisha neno.
Study the word. Paul told his son Timothy,
Paulo akamwambia Timotheo mwanawe wa kiroho, jifundishe, jifundishe.
study. Study. It is very important.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana.
It's very important. Because it's out of studying
Ni sababu ni kutokana na huku kujifundisha ndipo tunapata maarifa,
that we acquire knowledge. Praise the Lord. And then we are not perishing
na kisha hatuangamii kwa kukosa maarifa.
because of lack of knowledge. I believe that you came with your Bibles.
Naamini leo ulikuja na Biblia yako pia.
And the last few Sundays,
Jumapili chache zilizopita
we have been able to go through the book of 1 Peter,
tumeweza kupitia waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza.
chapter number 1. Chapter number 1.
Sura ya kwanza
We know who the author is.
tunamjua mwandishi ni nani.
He's a man called Peter.
Ni mtu huyu aliyeitwa Petero.
He is a former fisherman.
Ni mvuvi wa zamani.
He used to take care of fish in the sea.
Aliwavua samaki baharini.
And Jesus called him to make him a fisher of men.
Yesu akamuita na kumfanya mvuvi wa watu.
He is one of the few disciples that Jesus prayed for specifically.
Ni mmoja kati ya wafuasi wachache ambao Yesu aliwaombea binafsi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is out of his conversation with Jesus
Ni kutokana na usemi wake na Yesu
that we get Jesus introducing the word church.
ndipo tunapata Yesu akilizungumzia neno hili kanisa.
So Peter has some revelation that is significant for us,
Kwa hivyo Petro anao ufunuo fulani ambao ni muhimu sana kwetu,
because it is through that conversation with Jesus
kwa sababu ni kutokana na huo ufunuo wa Yesu.
that Jesus told or said that out of that revelation, I will build my church.
Ni kutokana na ufunuo kwa Petro ndio Yesu anasema kutokana na hili nitalijenga kanisa langu.
I will build my church.
Nitalijenga kanisa langu.
And he says that, and the gates of hell shall not prevail against it.
Anaendelea na kusema na wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
So Peter is a significant disciple.
Kwa hivyo Petero ni mwanafunzi ambaye ni muhimu.
At one time, Jesus had many disciples. He had the 72 and the 12.
Wakati mmoja Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, kuna wakati alikuwa na 72 kisha kile kitengo cha 12.
And he taught them about the bread and the body.
Akazungumzia mkate na mwili,
And many looked at that teaching
na wengi wakayatazama mafundisho yale, wakamtazama Yesu,
and looked at Jesus. And they could not understand that.
na wala hawangeweza kuelewa mambo yale,
And some chose to leave Jesus.
na baadhi wakachagua kumwacha Yesu.
They said, if it is now about blood and body,
Wakasema, kama imefika sasa ni mambo ya kula mwili na damu, hapa hatukai tena.
we are out of this place. And Jesus looked at them and asked even the disciples,
Yesu akawatazama, akawauliza wale 12,
if you also want to leave, please do.
yule ambaye angependa kuondoka pia na aondoke.
And it is Peter that tells us
Na ni Petro ambaye anatuambia
what Jesus has.
kile alicho nacho Yesu.
Peter says that, Master,
Petro akasema, Bwana, hatuwezi kukuacha
we cannot leave you because you have the words of eternal life.
kwa sababu wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
You have the words of eternal life.
Unayo maneno ya uzima wa milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Peter is significant.
Kwa hivyo Petro ni wa muhimu.
We have Done an introduction,
Tumefanya utangulizi,
but it's important to just remind all of us.
lakini ni vyema kupata kujikumbusha tena.
We've been able to go from verse 1 all the way, I think, up to verse number 17.
Tumesoma kuanzia mstari wa kwanza, tuliweza kufika mstari wa 17.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So we put a comma in verse number 17.
Tuliweka kipumuo pale mstari wa 17.
Those of us that have missed the previous series,
Miongoni mwetu wale ambao hawakufuatilia msururu uliopita,
the ones for First Peter we have recorded,
Petero wa kwanza, maandiko yale ama ujumbe ule tumeweza kuunasa kwenye video.
they are in a place that is called YouTube.
Ujumbe huo uko kwenye mahali panapoitwa YouTube.
YouTube is an online channel
Ni kituo kwenye mtandao
where you put videos
ambapo unaweza kuweka video
and then others can watch and you can download and put it as your ringtone.
kisha wengine wanaweza kutazama. Unaweza kupakua na pia ukaweka kama mlio wa mkirizo wa simu yako.
And what is the other one that when you call you listen to? Skiza tune. I'll be calling members of this church
Mchungaji atakuwa anatupigia simu
to get just to know the Skiza tunes that you have put.
ili tu asikie umeweka sikiza tune gani.
Kareke onire, you see me. Praise the Lord. Wacha hata simu iokoke. Don't give an excuse. You know, children, they mess around, they put things I'm not able to undo.
Usitoe udhuru, unajua watoto ndio wanakuwa na simu, wanaweka vitu ambavyo hata nashindwa kubadilisha. Hapana.
Praise the Lord.
Haleluya.
So let's go back to the scriptures.
Turudi kwenye maandiko.
First Peter chapter number 17. Chapter number 1, verse number 17. Apologies.
Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17 kuendelea.
So for those, just a recap.
Kufanya tu muhtasari.
The author is Peter.
Mwandishi wa kitabu hiki ni Petro.
He introduces himself as an apostle of Jesus Christ.
Anajitambulisha kama mtume wa Yesu Kristo.
Praise the Lord. And then he's writing to the pilgrims that were dispersed
Bwana Yesu asifiwe. Anawaandikia wateule walokuwa ama walokole walokuwa wametawanyika
into the 5 provinces.
katika maeneo matano,
And he introduces them that they were elect
na anawaonyesha na anawatambulisha kwamba ni wateule
according to the foreknowledge of God.
kwa mujibu wa ufahamu wa mbeleni wa Bwana.
And he continues to write to them
Anaendelea kwa kuandika na kusema,
various aspects concerning their trials and what they are going through.
anataja mambo mbalimbali kuhusiana na majaribu yao na mambo wanayoyapitia, kisha anawapa mwongozo fulani
And he gives them some guidance about even what they need to take care of in terms of their mind.
kuhusiana na ni mambo gani wanapaswa kuyatazamia hata kwa mawazo yao.
We discovered that he was telling them that be sober,
Tunatambua, anawaambia iweni makini, aya, lindeni akili zenu.
guard your minds. And then he says that be holy,
Kisha anasema iweni watakatifu, iweni watakatifu katika tabia zenu.
be holy in all your conduct. Then in verse number 17, he says that if you call on the Father,
Mstari wa 17 anasema ikiwa mtamuita Baba,
who without partiality judges according to each one's work,
yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo,
conduct yourselves through the time of your stay here in fear.
enendeni kwa hofu katika wakati wenu na kukaa hapa kama wageni.
Praise the Lord. And this is significant and relevant to each one of us.
Bwana asifiwe. Hili jambo ni la msingi na la muhimu sana kwetu.
We are in this world for a lifetime.
Tupo katika dunia hii kwa muda mfupi.
God has given us a lifetime to prepare for eternity.
Mungu ametupa kipindi fulani ili kuweza kujiandaa kwa ajili ya umilele.
And that last portion is relevant to each of the Christians here.
Na sehemu hiyo ya kwanza ya andiko hilo ni muhimu sana kwetu,
That we must conduct ourselves throughout our time of stay here in fear.
ya kwamba imetupasa kwa muda wote tulio hapa basi kukaa, kuenenda katika hofu katika wakati wetu wa kukaa hapa.
Praise the Lord. So we must live in the fear of God.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tukae katika hofu ya Bwana.
We must be God conscious.
Tuwe watu walio na fikra za Mungu.
We must be God conscious.
Lazima tuweze tumtambua Mungu.
We must walk in fear of God.
Lazima tutembee katika hofu ya Mungu,
Because he judges without partiality.
kwa sababu yeye huhukumu bila mapendeleo.
And we covered that.
Nasi tuliweza kushiriki ujumbe huo.
So today we start from verse number 18.
Kwa hivyo leo tutaanza mstari wa 18.
And he starts by saying that knowing that you are not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of lamb without blemish and without spot.
Anaanza kusema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo.
From verse number 20, let's finish to verse number 21.
20 hadi 21.
He indeed was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you, who through him believe in God, who raised him from the dead and gave him glory, so that your faith and hope are in God.
Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So he talks about the redemption
Kwa hivyo Petro anazungumzia ukombozi
in verse number 18.
katika mstari wa 18.
Knowing that you are not redeemed with corruptible things,
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
like silver or gold,
kama vile dhahabu na fedha,
from your aimless conduct received by tradition from your fathers.
kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So Peter is telling them
Kwa hivyo Petro anawaambia hivi
that you are unique.
ya kwamba ninyi ni wa kipekee, ninyi ni kizazi spesheli.
You are a special generation. We'll get to it in chapter number 2.
Tutafika pale katika sura ya pili, lakini anawaambia mmekombolewa, mmekombolewa, mmekombolewa.
But he tells them that you have been redeemed. You have been redeemed. You have been redeemed. And you see in verse number 18,
Unaona katika mstari huu wa 18
he tells us where we have been redeemed from.
anatuonyesha tumekombolewa kutoka wapi.
Every believer is redeemed from something into something.
Kila muumini anakombolewa kutoka kwenye kitu fulani na hadi kwenye kitu kingine.
Is redeemed from something into something.
Unakombolewa kutoka kitu kimoja na kuingizwa kwenye kitu kingine.
And Peter is reminding these people
Na Petro anawakumbusha watu hawa ya kwamba wokovu wao
that their salvation is not only about escaping sin,
sio tu kuepuka dhambi,
it is also escaping a lifestyle.
ni vile vile ni kuepuka mfumo wa maisha,
It is also escaping a mindset.
ni kuepuka mfumo wa mawazo, ni kuepuka mtindo fulani wa maisha,
Is escaping a culture. Is escaping a tradition that leads to nowhere.
ni kuepuka utamaduni usioelekeza kokote.
He says aimless conduct received by tradition from your fathers.
Anasema mwenendo wenu usiofaa mloupokea kwa baba zenu.
Other Bible verses talk about worthless ways of life.
Tafsiri nyingine zinasema mitindo ya maisha isiyofaa.
Worthless ways of life.
Mitindo ya maisha isiyofaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Vain conversations
Mazungumzo ya bure.
received by tradition from your fathers.
Mlopokea utamaduni huu kutoka kwa baba zenu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are Christians first.
Sisi mwanzo ni Wakristo,
Then we are Kenyans next.
kisha ndipo tunakuwa Wakenya.
Praise the Lord. You are a Christian first,
Bwana asifiwe. Kwanza, jambo la kwanza unakuwa Mkristo kwanza, kisha Mkikuyu ama kabila hilo ambalo ni lako.
then a Kikuyu, or that tribe that you belong. Praise the Lord. We have been redeemed from those traditions.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumekombolewa kutoka kwenye tamaduni hizo,
And he says that they are aimless.
na anasema hazina msingi mzuri. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Empty traditions
Tamaduni ambazo ni bure bilashi tulizozipokea kwa baba zetu, tulizozipokea kwa baba zetu.
received from our fathers. Received from our fathers. We shall try to study
Tutajaribu kujifundisha
what are these empty ways of life?
mienendo hii ya maisha ambayo ni bure ni mienendo gani?
What are these aimless conducts
Mielekeo hii ya bure ni gani ilopokelewa kwa utamaduni kutoka kwa baba zetu, kutoka kwa baba zetu.
received by tradition from our fathers? From our fathers. There are many sermons that have been preached
Kuna jumbe nyingi ambazo zimehubiriwa
that revolves around even a father's house.
ambazo zinazungumzia hata nyumba ya baba, laana za nyumba za baba zetu,
Curses of our father's house. Household wickedness.
uovu wa nyumba fulani, uovu wa nyumba fulani
Household wickedness that causes enmity between Cain and Abel.
ambao unasababisha uadui baina ya Kaini na Abeli, uovu wa familia
Household wickedness that runs even in the houses of Jacob
ambao unaingia hata katika nyumba ya Yakobo na wake zake na watoto wao, uovu wa nyumba ama familia
and his wives and their children. Household wickedness that causes brothers to conspire to sell a young brother called Joseph.
unaosababisha ndugu kwa kukula njama ya kumuuza ndugu yao mdogo aitwa Yusufu.
It is all in your Bible.
Yote yako kwenye Biblia zetu, yote tunapata kwenye Biblia zetu.
It is all in your Bible. Household wickedness that causes the brothers of Jesus Christ
Uovu wa kifamilia unaosababisha nduguze Yesu Kristo
to look at him and say that he is beside his mind.
kumtazama Yesu na kusema huyu hajielewi, ana kichaa.
Akona kichaa. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And those are brothers.
Na hao ni ndugu.
So what we receive from our fathers
Kwa hivyo mambo tunapokea kutoka kwa baba zetu
in terms of traditions
kwa misingi, kwa minajili ya utamaduni
is very different from what God desires us to receive in his kingdom.
ni tofauti sana na kile Mungu anachokusudia tukipate kutoka kwenye ufalme wake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are heading towards Christmas.
Unajua tunaelekea Krismasi.
We're heading towards Christmas.
Tunaelekea Krismasi.
And this is where most of us meet our relatives.
Na hapa ndipo wengi wetu tunakutana na jamaa zetu.
Some of them know that you are a church goer,
Baadhi wanajua wewe ni mtu wa kwenda kanisani, lakini hawajui wokovu ni nini.
but they don't know what salvation is. That even when they are slaughtering,
Ya kwamba hata wanapochinja watachinja ndiyo
they will slaughter with household traditions,
wakifuata ule utamaduni wa familia, na wewe utashiriki mambo yale.
and you will be a partaker of those things. But we have been redeemed from something
Lakini tumekombolewa kutoka mambo fulani na kuingizwa kwenye mambo fulani.
into something. I'm not saying that eating chicken is not bad.
Sijasema ya kwamba kula kuku ni vibaya.
Anjili, ingoho is sweet.
Kuku ni mtamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ingoho, ngweno, kuku, it's sweet.
Kuku ni mtamu,
But we have been redeemed.